Jeshi la polisi mkoa wa Manyara linamshikilia mwanaume mmoja mkazi wa kijiji cha Ndaleta wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara kwa tuhuma za kumbaka mtoto wake wa kumzaa anayesoma darasa la 7. Ayo TV imezungumza na familia iliyokumbwa na mkasa huu, na hapa mama anatusimulia mkasa mzima.
Akafungua pazia akarudi mara ya kwanza, ya pili akarudi, ya tatu ndo akaja kumchukua sasa. Ndio tukasikia yuko ameshampeleka kitandani, anambaka. Ameweka fimbo hapo na silaha zake hapo. Silaha ilikuwa iko silaha nani, kisu. Ndo akanatutishia sisi hapo wakati anambaka huyo mtoto ili tusifike hapo, lakini tumesikia mtoto anafanyaje, kwamba analia. Huyu aliyekuja sasa akabakwa hii mara ya mwisho hii ni mtoto wa tano, wa nne walichezewa wakati mimi sipo, nilikuwa nyumba. Watoto walinieleza kwamba tunasumbuliwa na baba yetu. Nikamwambia anawasumbua kufuatana na nini? Akasema anatubaka kwa sababu anaku
Tulikuwa tumelala chumbani, akanifuata, alinikuta mimi nimelala mwanzoni, akaja akanifinya shingo, akaniambia amka njoo, sijaamka. Akaja akanirudia mara ya pili tena, akaniambia amka unifuate, sijaamka. Akainua fimbo, akaja akainua fimbo akanichapa fimbo tatu, ndio nikaamka nikasimama. Niliposimama ndio nikawa nimesimama tu hapo chumbani, akaja akanifuata akanishika mkono akanirudisha kitandani.
Siku hiyo tulikuwaga huku nyumbani, babangu akatoka kijijini akatukuta tumelala, akaja akaniambia twende tukalale huku kitandani, nikakataa. Mara ya mwisho ndo akaja kunivuta na akanivutia kitandani mara mbili. Eh.
Kwa kweli hili jambo mimi limeniuma, limeniingia moyoni. Kwa kitendo hiki sisi wamama tunafanya kudharaulika sana. Baba kumwingilia watoto zaidi ya watano ni kitu kibaya sana. Tena ni watoto wake wa kuwazaa yeye mwenyewe. Kuna watoto wa mama mkubwa na watoto wa huyo mama anaishi naye mpaka dakika hii.
Yaani ni balaa eti. Kikwetu ni mbaya sana, mbaya mbaya. Kwa kweli naambia serikali ichukue hatua kwa watu wa namna hii, kwa sababu kwa kweli hii inahuzunisha. Ukilinganisha kwamba mtoto ni wa jamii, halafu ni mtu wa kukusaidia, halafu mtu unafanya kitendo cha unyama kama kwa kweli haistahili.
Hii mimi kwa kweli kwa mimi mwenyewe hii ni sintofahamu sana, lakini nikiangalia inawezekana huyu mzee ana laana. Ndugu zake wangekuja labda wanaomfahamu kutokuwa kuna laana ndani, lakini tukisema hata ushirikina hauko aina hii, haupo kabisa. Mimi nakataa. Huyu atakuwa tuna laana zake walizozifanya huko au upande wa baba, lakini sio kwamba eti kuna ushirikina anafanya labda kupata hela, hapana. Atakuwa na laana huyu.
Ijumaa Bakari, mwenyekiti wa kijiji cha Ndaleta. Ni kwamba habari hii ambayo inasemwa ya Jackson Ole Taiko ya kubaka watoto wake sita ni habari ya kweli, na tulishikiana na jeshi la polisi tukamkamata, na mpaka sasa hivi anashikiliwa na vyombo vya dola kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Kwa hiyo habari kama hii tunaikemea na hatutaifumbia macho. Kwa watu wenye tabia kama hii. Tunatakiwa wakome, wasiendelee kufanya mambo kama haya.